Haijawahi tokea kwenye sekta ya burudani hapa nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa jumla. Tunazungumzia kuhusu drama kati ya Willy Paul na Diamond Platnumz iliyotokea pale Furaha City Festival, akiwa na dancers wake karibu 20 pale.
Black TV.
Wagwan Pose, wagwan, uko fiti?
Inakuaje kaka? Nimefurahia kukuona.
Pamba nzito na kuona.
Eh, kabisa kabisa.
Nakuona uko na mrembo hapa huyu.
Eh, niko na my sister here.
Ah, uko sure?
Yeah, my very good sister.
Unavyomuona hapa ni Willy Paul akiingia kwenye hii tamasha, akaweza kutembea na kuenda moja kwa moja hadi pale jukwani kwenye stairs na kusubiria aitwe ili aweze kuwatumbuiza mashabiki wake. Lakini inaonekana wakati ambapo aliwasili pale jukwani, Diamond Platnumz naye akaingia na entourage yake akiwa ndani ya Range Rover yake, na wakaweza kufululiza hadi pale kwenye stage mahali Willy Paul alikuwa amesimama. Sasa hapo ndipo Range Rover ikapakiwa, Diamond Platnumz akiwa ndani akingoja kuingia kuwatumbuiza mashabiki. Sasa Willy Paul akaitwa na stage managers akamwambia yule ambaye anapaswa kupanda kwenye stage ni Simba, kwa hivyo itabidi uketi kando kidogo ili Simba apande na kutumbuiza mashabiki. Sasa hapo ndipo Willy Paul akauliza, mbona mfuati ratiba? Kulingana na ratiba, Willy Paul wa kwanza, Diamond Platnumz later. Sasa hapo ndipo baada ya kujaribu kutafuta majibu ikawa hapati majibu ambayo anayapenda, na kukatokea vuta ni kuvute kati ya Willy Paul na crew ya Diamond Platnumz na mashabiki pale pia na walinzi wa tamasha hili. Na hapo ndipo Willy Paul wakati amesimama hapa, kumbe pale juu ya jukwaa meneja wa Diamond Platnumz tayari alikuwa ashapanda, na akiwa pale kwenye jukwaa alikuwa anajaribu kuorganize vile Simba ataingia kwenye jukwaa na kutumbuiza mashabiki. Sasa Willy Paul kuna vile anaonelea, mbona mnapanga kunigeuzia hii game na mimi nilikuwa nimeingia hapa na mimi ndio napaswa kupanda kwenye jukwaa wa kwanza. Akajaribu hata kubishana na Sallam SK mwenyewe pale, ukiangalia kwenye hii video sio. Na hapo ndipo baada ya meneja wa Diamond Platnumz kuona kwamba Willy Paul amezuia msanii wake asipande jukwani, akaamua kuomba usaidizi. Sasa usaidizi ukafika na wakaamua kumwekea Diamond Platnumz another spare staircase the opposite side ambayo Willy Paul alikuwa amesimama. Sasa pale the opposite side stairs zingine ikawekwa ili Simba aweze kutumia ile stairs na kupanda juu ya stage Willy Paul asipokuwa na the knowledge, right? Na baada ya Willy Paul kupata ile habari kwamba kuna stairs nyingine inapangwa the opposite side, akaamua kuondoka pia na crew yake na kufuatana na crew yake hadi pale kwenye ile stage the other side, na pia wakaamua hapa pia Diamond Platnumz hatapanda, kama mbaya mbaya. Lakini sasa Willy Paul akaona ni kama hawa watu hawataki kumsikia, akaingia pale kwenye Instagram akaandika maneno fulani akizungumzia kuhusu ile jambo, na hapo ndipo mashabiki pia wakaweza kuona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ikatokea Zuchu akapanda kwenye jukwaa.
Yo, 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 Willy Paul.
Don't understand this feeling, but I'm loving the feeling.
Hapo ndipo Diamond Platnumz Crew yake yote, dancers, his band, wote wakaamua kuondoka bila kuperform. Kuna hiyo kolabo yake na Rayvanny ikachezwa. Willy Paul akakasirika, akasema, akamwambia DJ, "Toa hiyo takataka, sitaki kuisikia tena." Sasa hapo ndipo ikaonekana kwa hivyo Pose amemind, amecatch feelings na wasanii wa Bongo ama kuna nini inaendelea. Sasa hapo ndipo Pose akaamua kuimba na akaongelea kuhusu ile swala, akasema kwamba he has been mistreated, amefanyiwa vibaya pale kwenye hii performance na hajafurahishwa kabisa.
Moja nataka kuaddress. Wakenya wamepigwa hapa, mmefichwa. Wakenya walikuwa wanapigwa hapa wakiweka Watanzania mbele. Naweza kuambia kitu, charity begins at home. Asanteni sana.
Na wakati ambapo ametoka tu hivi, akishuka tu chini, guess what? Alikuwa amesubiriwa na maafisa wa polisi na walinzi. Kulingana na habari, alikuwa anapaswa kushikwa. Sasa hapo entourage yake ikazuiliwa, haitoki nje ya lile tamasha, na hapo ndipo tukaweza kufika hadi pale, na baada ya hawa watu kuona kwamba kumeanza kutokea tension fulani, wakaamua kumwachilia Willy Paul atoke. Yo, and that is what happened.
Sijakosea msee. Nimekama hapa kufanya show juu niliitwa.
You are booked, you are booked, haukuitwa.
Na kidogo mkiangalia poa, nataka muangalie venye wasome kwa kini downplay. Hii show niliitwa na the owner. But ni kama the rest walikuwa against it, unaona?
Shame on them.
Ukienda uangalie hiyo show, utaona picha yangu hadi kwa billboard imewekwa ndogo, ikipromotiwa siko, na hakuna msee nimekosea. Yaani Kenya mko na export hapa hivi, wase wakini support walai, mimi naweza fika huko juu, na understand? But imefika place Kenya, ukiwa mdeadly, ukiwa unafanya the right thing, manze, mi si msee.
They want to bring you down.
Iza Willy, Willy.
They want to bring you down.
How do you feel?
What are you doing?
Willy, you killed it, you killed it.
You did it.
Killed it for
Willy Paul.
You killed the show, Pose. You killed it.
Shame on them, man.